Kunyenyekea. Au tuongeze tena katika Zaburi ya 57, Zaburi ya 57, 57, Zaburi ya 57 na mstari ule, hapana, nilichanganya, ni Zaburi ya 51. Zaburi ya 51 mstari wa 17. Nilichanganya kuandika hapa kwenye notes zangu. Zaburi ya 51 mstari wa 17. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi: dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hautaudharau. Moyo uliovunjika na kupondeka hautaudharau. Isaya 66, Isaya 66 na mstari wa kwanza na wa pili anasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Tanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. My dear friends, ndugu zangu, kanisa la Nyakato, ili tuweze kuteka uwepo wa Mungu, Mungu anakaa katika moyo ulio laini. Mahali fulani katika Ezekieli anasema, nitafanya agano jipya, nami nitawapa moyo wa nyama, wala si wa jiwe. Mungu anavutwa na moyo uliovunjika na kupondeka mbele zake. Haleluya, haleluya, haleluya. Wanasema Waswahili, samaki mkunje angali mbichi, kwa sababu akikauka halafu kajaribu kumkunja, kitakachotokea ni disaster, atavunjika. Badala ya kumsaidia yule samaki, utamuua moja kwa moja, utamharibu. Moyo uliovunjika na kupondeka, Mungu anasema hata udharau. Haijalishi umeanguka mara ngapi, haijalishi historia ya maisha yako, haijalishi unadharauliwa kiasi gani, eti kwa sababu huna magauni mazuri, haijalishi watu wanakugredi kwa level ya chini kiasi gani, eti kwa sababu ya kiwango ulichonacho. Ukiwa na moyo uliopondeka, Mungu anapata mahali pa kuja kujificha. Inamvuta Mungu aweze kuja katika moyo wako. Anasogea kwa haraka sana, maana moyo uliopondeka, Mungu anaweza akaweka kitu chochote katika huo moyo, kusudi lake likatimilika alilokuwa amekusudia. Lakini mtu mwenye moyo mgumu ataanza kubishana na Mungu, ataanza kumhoji Mungu. Badala ya kutii moja kwa moja, badala ya kutii mara moja, ataanza kuleta hivi, ataanza kuleta hiki, atasema sijui kiki, ataleta na hiki, atafanya na hivi, atakuwa mtu wa kuhoji, kwa sababu moyo wake haujapondeka. Lakini ukiwa na moyo uliopondeka, Biblia inasema Mungu anakaa pamoja na mtu mwenye moyo uliotubu, uliopondeka, tena pamoja na roho iliyotubu.